Huyu ndio original sasa. Kwanza nataka nishukuru sana. Najua nimechelewa kwa sababu nilikuwa na kazi kule Nairobi. Na unajua huyu mjumbe wetu aliniambia Gatundu North tu ni hapa. So mimi nilikuwa nafikiria ni mahali ya kuja dakika 20 30. Lakini nimekuja mpaka naona tumepotea ama nini? Basi nimefika jamani. Na nasikia mnakaa kuanzia asubuhi. Mimi nikiwa area msikuwe na wasiwasi. Unajua kule nimetoka. Mimi niko na watu wote. Sawa sawa. Mnajua Kapseret? Unajua ukisikia Kapseret tunafikiria ni village. Kapseret ndio town ya Eldoret. So mimi naelewa maneno ya town. Ama namna gani? Tumekuja hapa leo kuzindua soko. Na hiyo soko, huyu Kururia amekuwa akiomba rais soko, amekuwa akiomba barabara, amekuwa akiomba hospitali, na asiwa enjoy. Huyu ni rafiki ya rais hata kunishinda. Alikuwa mono. So nikamshika mkono kidogo namna hii namna hii. Sasa ile nataka Ikulu napata yeye amekaa hapo na rais. Alafu hapa ananienjoy ati oh. Hiyo mambo yote atapanga. Sawa sawa. Nimefurahia kwanza hii barabara. Ile barabara ndio inaenda inatukutanisha pale soko Mjinga, pale mbele, si ndio? Flyover. Hii iko tayari alishaweka pesa, asiwadanganye. Pesa iko. Mtaona very soon, mtaona contractor akiendelea hapa. Alikuwa nataka tu nienjoy ndio tukiwa na yeye niongezee majira, si ndio? So unaona hapo mbele sana. Na mimi nataka niwaombe watu wa Gatundu North. Unajua mimi nilichaguliwa nikiwa kijana wa miaka 30. Nikichaguliwa ya kwanza. Nikachaguliwa ya pili. Nikachaguliwa ya tatu. Sasa saa hizi niko miaka 44. Naelewa? Na nilichaguliwa nikiwa miaka 30. Huyu Kururia huyu mjumbe wenu. Kitu ya kwanza kama ujichagua mtu, usiangalie sura, usiangalie urefu, usiangalie rangi, angalia roho kwanza. Kama roho yake ni yenye inaweza kugusa mwananchi, kwanza anza na hapo. Na mimi naweza ashua nyinyi watu wa hapa Gatundu North, huyu Kururia nimekuja hapa kwa sababu roho yake ni mzuri. Ni mtu mzuri sana. Huyu nilimjua kuanzia akiwa MCA. Hata hapo amepata hiyo katumbo kidogo ako naye sasa hivi. Kalikuwa ka MCA tu namna hii. Na kuja hapa akafanya maneno, tulikuwa na candidate hapa UDA. Tukajaribu kufanya maneno namna hii namna hii, lakini Kururia akapita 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 akachaguliwa. Sasa wakati alikuja bunge nikamwambia, wewe Kururia, kwa sababu umekuwa rafiki yangu, tufanye kazi pamoja. Si ni kweli? Mimi nataka niwaulize watu wa Gatundu North. Mnataka watu wa siasa ama watu wa kazi? Mnataka kazi? Mnataka watu wa maneno mingi ama watu wa maneno chache na kazi? Maneno chache na kazi. Swali ya pili, watu wa Gatundu North, nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama sio nyinyi? Hii serikali ni yenu ama ni ya mtu mwingine? Mimi nataka niwafunze nikiwa hapa Gatundu North, na mnisikize kwa umakini. Siasa ya center, siasa ya propaganda, siasa ya uchochezi, siasa yenye sio ya maendeleo, hiyo ni siasa ya zamani. Hii serikali mtu asiwadanganye. Hata ukiona mambo mingi inaendelea huko, wenye hii serikali ni watu wa mlima, ni watu wa Mount Kenya. Wenye walipigia hii serikali ndio William Ruto akuwe rais, ni nyinyi watu wa Gatundu North na watu wa mlima mzima. Ni ukweli ama ni uongo? Lakini mimi naona saa zingine mnadanganywa. Mimi leo nikikosana na huyu Kururia, nyinyi mnaingilia wapi? Mimi leo nikikosana na bibi yangu, nyinyi mnaingilia wapi? Kuna mahali nyinyi mnaingilia? Kama tumezaa watoto 10 na huyu bibi yangu na tumekosana na bibi yangu, watoto walale njaa? Si lazima watoto wakule. Hata kama sisi tuko na maneno na mama pande hiyo. So mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa. Penye mimi ninatoka, na uangalie clip zangu kuanzia mwanzo. Kitu huwa mimi nahubiri tuache kitu inaitwa ukabila. Kwa sababu Kapseret watu wananipitishanga ni watu wa mlima ndio tunakaa na wao huko. Na uulize mwenye ananipitishanga kura. Kwa sababu nimekusanya wote. Kama ni basari upeane Kulingana na ward, kulingana na mwenye anafaa kupewa, sio upeane na ukabila. Sawa sawa. Leo nimekuja hapa, kwani hapa ni kwetu? Lakini si nimesikia mmekuwa hapa kuanzia asubuhi, eh? Ah, nauliza tu, kwani hapa ni kwetu? Lakini si naweza kuwa mwenyewe, nilikuja kununua shamba, sitakuwa mwenyewe. Lakini leo nimekuja hapa, tumekuja kuzindua soko, kwa sababu siku nimejipanga vizuri na huyu Kororia pia hakuniambia mapema. Lakini unajua uzuri ya mzee atembeangi bure, lazima utembee na maneno namna hii kidogo. Mimi nitatoa shilingi 600,000 ya wamama ya soko. Kwenye wamama ya soko, kama ulikuwa na bidhaa ya shilingi 3,000 utaenda uongezee. Kama ulikuwa na shilingi 5,000 utaenda uongezee. Ili hii soko kitambo ikue mpya ijengwe, tayari utakuwa na capital. Ama namna gani? Si ni kweli? Na siku nyingine nitarudi hapa, huyu Kororia akinipea tu amri, sio kuniomba, akiniambia tunataka kwenda tufanye empowerment ya vijana, mimi nitakuja. Sawa sawa, si namna hiyo? Na pia nimesikia kuna matu GNC hapa, kuna tuwazee hapa, mwambie sitawawacha bure, lakini niwaambie kitu, sitawawacha bure, lakini hawa mama wetu hawa ndio unaona tunaanzanga na hawa. Unajua mimi nikipea kitu, hata mimi nikipewa kitu nitapitia mahali kwanza ndio nifike nyumbani. Lakini ya mama unapataka nyumbani, ukipea mama saa hii 500 na ukipatia mzee 500, mzee atapitia mahali hapo namna hii namna hii, lakini mama atapitia kwa kanyama hapo, mboga hapo, sukari hapo, utapata yake nyumbani, si ndio? So tunaanzana na mama kwanza, ndio sasa tukija wanaume. Ama namna gani? Ya tatu na ni ya mwisho. Mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa ya Kororia. Na mimi najua historia ya Gatundu North. Mmechagua mjumbe one term. One term. One term. Sasa nyinyi mkichagua mjumbe one term, one term. Sasa mtajenga mtu aje mpaka akue gavana, mpaka akue rais. Nataka niwaombe kwa heshima. Mkachagua at least apate term ya pili, mkapime pime, akifanya vizuri tena apate term ya tatu, basi atafute kiti kingine. Si ndio? Mtachunga Kororia? Kororia tosha. Huyu Kororia tosha. Mtakachunga. Na mimi nataka nikwambie Kororia, kwa sababu wewe ni mono kwangu. Ukitaka hao watu wakuchunge. Hao watu ni wazuri, hakuna mwananchi mbaya, sisi ndio wabaya. Maneno ya basari, make sure isipeanwe kwa ofisi. Peana kwa kiwanja kama hii. Wachaguane wenyewe mpaka waseme huyu anatosha, huyu anatosha, huyu hatoshi. Unajua mlikuja hapa, sasa unajua nyinyi wote. Wakichagua round 1, 100 people. Sasa nyinyi wenyewe mtakuja kusema hapana, wewe Godo unajiweza, toka, toka. Mpaka wanapatia wale wanafaa kupewa basari. Si ni kweli? Na hiyo ndio imenichagua Kororia. Wangu hakuna kupeana basari kwa ofisi. Tunaenda kwa kiwanja kwenye mwananchi hapo. Chief anakaa hapo, mzee wa mitaa anakaa hapo, wa mzee wa nyumba kumi anakaa hapo, mpaka tunajua ni nani anafaa kupewa. Si ndio? Ukuje mambo ya maendeleo. Maneno ya shule ya CDF. Usiaye ambiwa na ofisi yako ati shule fulani inataka pesa fulani, shule fulani inataka choo fulani. Hapana. Unachukua tour ya siku 3. Unatembea kwa kila shule wewe mwenyewe. Unaangalia hii nataka hii, hii nataka hii, nataka renovation, hii nataka hii, hii nataka hii. Na mkiona kwa mtandao, hiyo ndio kitu mimi nafanyanga kule Kapseret. Ukiona vile nimejenga huko niko na mpaka na magorofa. Sasa huyu nilikafunza tukiwa bunge. So akishikilia hapo, si mtachagua yeye tena. Si ndio? Alafu sasa arudi tena kwa rais aombe soko ingine, uende pale pengine au si mlisikia rais akisema yeye ni wote mama mboga. Unajua mimi naona watu wanafikiria ati mama mboga ilikuwa mboga ile sukuma. Mama mboga ni hii soko inajengwa hii. Ndio kuileta mama mboga juu. Atoke kwa hii shedi ya mbao ya miti, akae mahali kuna toilet, kuna mahali pa kuchunga mtoto akilia, mtoto akizaliwa, kuna mahali anakaa na msichana mwenye anamchunga pale. Mambo ni mzuri kwa hiyo soko. Si namna hiyo? So.
So mtanialika nikuje nifungue hii soko ikiwa tayari? Mtanialika nikuje nifungue soko? Kwa sababu bado tuko na kazi nyingine mbele. Bado tunaenda kufungua soko nyingine mbele, si ndio? So mtaniita tena? Mtanialika tena? Mtaalika rais? Mtaalika rais? Niende nimwambie unaongojea Gatundu North? Eh? Na mtu asiwadanganye. Nyinyi ndio mlitengeneza hii serikali. Na lazima mtengenezewe kazi kwa hii serikali. Mtu asikudanganye na porojo. Mimi ningekuja hapa niwaongeleshe bila kuwawachia pesa ya soko, bila kuachia nyinyi vijana na wazee kitu ya kutembea hapa jioni. Unajua nitawawachia ka kitu. Eh? Ndio mkifika kwa ile sehemu mkikunywa chai ile jioni mnasema lakini yule jamaa alisema nini? Unaelewa? Lakini nikienda tu hivyo si mnasema yule jamaa alikuja. Ule mtu sijui anaitwa Sudi. Sasa lakini mkiwa jioni mnakunywa chai mnasema alisema vizuri ama alisema vibaya ama ni aje? Mtanialika tena? Mnaalika rais arudi tena hapo? So tuache kutishwa huko hata sijui nini. Hebu ndio naalika rais waongeleshe kwa mkono kwa mkono kwa mkono. Una nini? Hawa watu wako wako mbele sana. Eh? Wako mbele kama wewe. Eh? Unajua huyu? Yaani kwa wewe, wewe ni mkora tu. Unajua juzi niliona ukiambia rais, tunataka kutengenezea barabara, tunataka sijui kwa kanisa nyingine pale. Mpaka rais akafika milioni 100. Ah. So nilikuwa naona hata mimi umenipangia. Lakini mimi sio mtu wa kupangiwa. So wale chair lady wa sokoni. Nani ndiye chair lady wa sokoni ama nipatie chief? Chief hapa. Chief. Chief wetu wa area, si ndio? Hii ni shilingi 600,000 ya wamama wa sokoni. Sawa sawa. Alafu si mmesema nisiwawache hivyo ama ni aje? Haya, mimi nitawacha shilingi 200,000 ya asolas wetu hapa jeshi wakae vizuri pamoja na JNC. Sema hiyo. Wanasema turudi tena. Tuje tufanyie harambee JNC na vijana na wamama. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wapigeni makofi, makofi, makofi mazuri. Ni sawa? Umefurahia? Eh? Ati wazee? Eh? Oh, no, vijana wamepewa 200 na wamama 600. Wazee ati mwende nyumbani hivyo. Wazee, very good. Wacha nionyeshe sasa. Nimeongeza ingine 100. Chief kuja. Mtafanya hivi eh? Watu wanyamaze hapo. Hakuna kuongea hapo. Watu wanisikize, mimi ndiye mbunge wa wapi? Na mimi mbunge wa kila. Mnayesikia? Haya. Wazee wote semeni ye. Na vijana wote, wazee na vijana waende pale ACK kwa ground. Netoiguithania na pesa yenu mnaenda na chief na OCS, ni hiyo 300,000 ikiwa pamoja. Unaendesio kaeni chini kwanza, si sahi au nega na msitane, mkule wenye wako wapi? Pelekeni kelele pale waongezeke wengine. Au nega shika hiyo. Alafu wamama wako wapi? Wamama wamama hey, magana matandatũ mũgũtwara kũ? Eh? 600. Kaeni chini, kaeni chini. Kwa hivyo gavana watu kara kuja hapa. Watu kara uka sub chief.